Wako hapa, kila mtu wako waongee.
Asante. Thank you. Asante.
Harambee! Asante.
Haya, watu wetu tuko sawa sawa. Unajua ile ujinga tulifanya, na makosa ni yangu, makosa ni yangu, na nimeomba msamaha. Tulienda harusi na gari ya Kasongo, si ndio? Kufika kwa mtu akatuambia tufanye nini? Sasa tumetengeneza gari yetu, chama yetu ya DC. Nyinyi mgari mko UDA ama mmehama? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Wacha nione watu ya UDA ya Kasongo. Hakuna hata mtu mmoja. Hii wajumbe wako peke yao. Hii wajumbe wako peke yao. Wako peke yao. Unajua mimi lazima niambie nyinyi watu ya nyumbani. Kasongo tulikosania mambo tatu. Na ni mzuri niseme nikiwa hapa nyumbani. Niseme ya kwanza, alipoamua kuua vijana ya Gen Z. Mimi nikamwambia afadhali hiyo kazi ikae. Mimi William Ruto siwezi unga wewe mkono kuua watoto, kwa sababu mimi ni Mkristo na mimi ni bwana ya pasta. Mimi nikasema afadhali hiyo kazi ikae. Namba 2, tulikosana na Kasongo kwa sababu ya kufuta watoto wetu kazi hapa Mlimani. Akafukuza Javed Kome, akataka kufukuza Martha Koome, nikamkataza. Akafuta watu wetu kwa KRA, akafuta kwa polisi, ma OCS, ma OCPD, hata askari yangu nilikuwa naye wa Meru ananiambia nitoe. Nikamwambia akwende. Nikamwambia afanye nini? Mambo ya tatu tulikosania na huyu Kasongo ni kutaka kugawanya mlima ati Mount Kenya East and West ndio atukalie vile Moi alitukalia miaka 24. Si ndio? Sisi tutakuwa wajinga. Tutakuwa watu ya mlima, watu wangu wa Meru tutakuwa wajinga. Tangu zamani nyungu yetu ndio ive. Iko na mawe ngapi? Iko na mawe ngapi? Moja ya Mkikuyu, ya Muembu na Mume. Tumeongeza ya ile ya Mkamba. Si ni makazi ni wetu. Nilienda kutafuta makazi. Nilifanya mzuri. Makuzo. Nilifanya mzuri. Mimi nilienda kutafuta makazi. Nikaenda pale Ukambani, nimetengeneza urafiki na makuzo wetu. Nimetoka hapo nikaenda Pwani, nikatengeneza marafiki wetu wa Mijikenda. Wiki inayokuja ninaenda kwa Wakisii kutafuta makuzo wetu. Si ndio? Nikitoka nikipatana na makazi ni wetu, niwasalimie. Nisalimie makuzo. Nikitoka kwa Wakisii nitaenda mpaka kwa Mulembe. Iko makazi ni wetu wako huko. Nikiwa jiani iko makazi ni wengine wanaitwa Wamasai. Mngetaka niunganishe makazi ni wote? Mmenipatia ruhusa? Mmenipatia ruhusa? Lakini nyinyi watu wangu hapa kwa mama wangu nyumbani, nikienda kutafuta makuzo, mtachunga nyumbani? Mtachunga nyumbani? Mtafunga hapa mlima? Mtafunga? Kasongo atapata nafasi hapa? Mtafukuza ile mtu ya Soprano? Mtamfukuza? Mtakubalia Kasongo hapa? Kwa hivyo Wameru, tafadhali, mumenipatia ruhusa nikatafute marafiki, na nyinyi msiniangushe. Hapa nyumbani Kasongo akija, mnamwambia hapa ni one. Mtu ya Soprano akija, mnamwambia hapa ni seneta ile mfupi ambaye ni msaliti wa jamii. Akija mnamwambia hapa ni one. Huyu muhindi hapa town mnamwambia hapa ni ile. Wabunge wote wasaliti wa Wameru mnaambia hapa ni one. Mtachunga hapa nyumbani, mtanipatia meleka nitembee na yeye, mtanipatia meleka na mimi niseme, mtu asidanganye nyinyi ati hii chama yetu hapana ni ya Wameru. Mimi ndio party leader Ya DCP. Mamangu Kerigo ni Mumeru. Hii ni chama yetu, si yetu. Ngoja kidogo. Mimi nauliza wewe ukisema ati DCP hapana chama wa Meru. Rigathi Gachagua mamake ni Mumeru. Chama ya Meru ni gani? Si ni hii? Tena unajua kiongozi wa chama inataka mtu anajua kutoa makucha. Si ndio? Hii kitu inataka mwanaume kamili. Huyu Kasongo hapana mchezo, anataka chuma ya zamani. Na chuma ni Riggy G. Nisukume Kasongo? Nimsukume? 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 Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo. Hapana cheza na Meru. Na wewe Kasongo, usichukue sisi ufala. Hadi unatumia sisi vibaya. Ulitutumia vibaya tukakupigia kura, ukatugeuka ukatudharau. Huoni wa Meru kama ni watu. Umefuta watoto wetu kazi, umekataa kutujengea barabara, umekataa kutuwekea maji. Kazi yako ni kutoa pesa ya kupea vijana. Kasongo aende asiende? Mimi Kasongo natoa onyo kwako. Natoa onyo kwako. Ukija hapa kesho usikuja kudanganya Wameru. Ukuja hapa useme umefanya nini tangu tukuchague rais. Kuna kitu amefanya? Kuna kitu Kasongo amefanya? Mimi nataka kusema kazi yangu ya kwanza ni kulinda heshima ya Wameru, ni kulinda heshima ya Mlima Kenya, ni kulinda heshima ya Kenya. Kasongo aende asiende? Sasa mtatafuta mjumbe wako na akili, mtatafuta mjumbe, mtatafuta seneta. Haya, niko hapa na Mama Jane Kihara, mjumbe wetu wa Naivasha. Pigia makofi aseme jambo.